Kumekuwepo na habari za kutatanisha mwishoni mwa wiki juu ya hali ya Rais Trump kutoka kwa madaktari wake na washauri wake, na mambo mengi hayafahamiki, ikiwa ni pamoja na jinsi kampeni ya uchaguzi wa rais itakavyoendelea kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Novemba 3. Kufuatana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins, zaidi ya watu milioni 35 kote duniani wameambukizwa na virusi hivyo. Na hivyo katika video aliyotoa Jumamosi akiwa hospitali, Trump amesema amepata funzo kutokana na hali yake ya kupambana na virusi hivyo, na sasa itakuwa ni jukumu lake kubwa kuwasaidia wengine.
But this was something that happened, and it's happened to millions of people all over the world, and I'm fighting for them, not just in the U.S., I'm fighting for them all over the world.
Lakini hiki ni kitu kinachotokea na kimewakumba mamilioni ya watu kote duniani. Ninapambana kwa ajili yao. Ninapambana kwa wote walioathirika duniani.
We're going to beat this coronavirus, and we're going to
Tutavishinda virusi hivi vya korona na tutavishinda kwa nguvu.
beat it sound.
Hapo jana madaktari wa rais walisema wamemtibu na aina tatu za dawa na wanataraji ataweza kurudi White House baadaye hii leo, jambo ambalo wataalamu wengi wa afya wamehoji ikiwa itakuwa hatua ya busara. Hata hivyo, habari kwamba Trump amepata afueni zimesababisha bei za hisa za Ulaya na Asia kupanda hii leo na kufikia 2% na bei za mafuta ghafi pia kupanda kwa 2%. Mchambuzi wa masoko mjini Frankfurt, Oliver Roth, akizungumza na shirika la habari la Reuters, amesema kwa vile wawekezaji wanampendelea Trump zaidi kuliko mpinzani wake Biden, masoko lazima yaimarike kutoka hali ya wasiwasi wiki iliyopita.
Ja, die Börsen und die Investoren, die bevorzugen ja Donald Trump, weil er für Deregulierung steht, für Ja, die Börsen und die Investoren, die bevorzugen ja Donald Trump, weil er für Deregulierung steht, für Steuerreduzierung steht und natürlich auch für günstiges Geld steht.
Masoko ya hisa na wawekezaji wanampendelea zaidi Trump kwa vile anatetea kuondosha masharti ya biashara, kupunguza kodi na kupatikana fedha kwa urahisi.
Damit einhergehend war natürlich die Erkrankung an Covid-19 für die Börsen mit Unsicherheiten verbunden.
Kwa hivyo alipopimwa na kukutwa na COVID-19 kulikuwa na hali ya wasiwasi katika masoko.
Für den Wahlkampf von Donald Trump bedeutet das
Ugonjwa wa rais umetokea wakati yeye na mpinzani wake makamu rais wa zamani Joe Biden wanaingia katika awamu ya mwisho ya wiki 4 za kampeni kabla ya siku ya uchaguzi mkuu. Kampeni za Trump zimesitishwa kwa muda wakati Biden anaendelea na kampeni, na mdahalo kati ya makamu rais Mike Pence na mgombea mwenza wa Biden Bi Kamala Harris utaendelea kama ulivyopangwa siku ya Jumatano. Maafisa wa kampeni wa Trump hadi sasa hawajasema lolote juu ya namna wataendelea na mipango yao katika wakati huu muhimu, isipokuwa mshauri mwandamizi Jason Miller amemtetea Trump akisema amekuwa akichukua tahadhari za kutosha na ameridhisha kuwa ni kiongozi katika vita dhidi ya virusi hivi.
But also we've seen with Joe Biden. I mean,
Vile vile kama tulivyoshuhudia alichofanya Joe Biden, nikimaanisha hatuwezi tu kujifungia ndani maisha yetu yote. Inatubidi tutoke nje na kuishi maisha yetu na kukabiliana na hali hii, kutengeneza chanjo na tiba zaidi ili kuweza kuushinda ugonjwa huu.
Matokeo ya utafiti kadhaa ya maoni ya wapiga kura yanaonyesha Biden yungali anaongoza. Basi jambo moja linalofahamika wazi ni kwamba hakuna anayejua kile kitakachoweza kutokea katika muda uliobaki katika kinyang'anyiro kilichokuwa na ushindani mkubwa kugombania kiti cha White House. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.